MAKO TV.
Christ.
Hamjambo wote?
Are you okay?
Lansing hamjambo?
Lansing, are you okay?
Cleveland hamjambo?
Cleveland, are you okay?
Asante sana, asante sana.
Thank you so much.
Wow, leo ni leo kweli.
Today is today.
Tunayo furaha kubwa sana.
We are very happy.
Hii furaha tuliyo nayo kweli imezidi kipimo.
This great happy we have is above.
Tuseme wote, Mungu ni Mungu kweli.
Let us say, everybody, God is God.
Mungu ni Mungu.
God is God.
Mungu akifungua hakuna aliye na uwezo wa kufunga,
When God opens, nobody can close it.
na akifunga hakuna aliye na uwezo wa kufungua.
And when God closes, nobody can open.
Bwana asifiwe. Mungu alivyotuahidi kwamba yuko pamoja nasi,
When God promised us that He will be with us, and we believe so, God is with us.
na tumeamini kweli Mungu yuko pamoja nasi, kwa sababu vielelekezo tayari Mungu ameishatuonyesha.
Because it's already a sign of God give to us.
Basi yale maombi tuliyokuwa tunaomba kwa ajili ya wageni wetu waalikwa,
The prayers we've been praying for our visitors,
tuliwaombea ili Mungu awaongoze katika safari kutoka Afrika awafikishe hapa Amerika salama salimini.
we've been praying so God can guide them from Africa to here so they can be here safely.
Na tumemwona kiongozi wetu ambaye yeye ni safari ya pili.
And we see our leader, him is the second time.
Nafikiri mnamfahamu huyu.
I know you know him.
Pia ni mwalimu wa chuo cha Biblia au profesa.
And then he's a professor for University Bible College.
Mnamuona hapa nyuma.
And we saw him here.
Nafikiri mliwahi kumuona.
And I remember you just saw him before.
Yeye ni safari ya pili, tunamshukuru Mungu.
He's the second time to be here. We thank God.
Na pia tunamshukuru Mungu pia
And the second, we thank God also.
kwa kumuona mzazi wetu huyu kwa hali ya kiroho,
And he saw our parents here in a spiritual way, even the physically.
hata hali ya kimwili vile vile. Bwana wetu asifiwe sana. Tulitamani kwanza kabisa tulitamani tumuone hapa Amerika.
And we desire to see him here in America.
Tukaomba Mungu.
And we pray God.
Mungu akasema msiwe na wasiwasi.
And God said, don't worry.
Wale ambao walimuona zamani leo watamuona tena.
And for those who saw him before, they're going to see him today.
Na yeye alipokea wakimbizi wote tangu 72 hadi leo sasa naendelea.
For those who escaped from their country from 1972, praise our living God.
Kwa hali ya kiroho. Bwana wetu asifiwe sana. Waliokaa huko Gatumba nafikiri walimuona, Mtabila walimuona, hata Nduta pia alifika.
For those who live in Gatumba Camp, Mtabila, and Nduta.
Leo tuko pamoja hapa.
And today we are here together.
Bwana wetu asifiwe.
Praise our living God.
Leo tuko pamoja hapa katika mji wa Cleveland, Ohio.
We are here together in the city of Cleveland, Ohio.
Basi kwa kifupi sasa, ngoja kwanza nimuinue
In shortly, let me welcome
yule kiongozi ambaye aliwahi kufika afike hapa, alafu atatuonyesha yule mzee wetu wa heshima ambaye tulimuombea afike hapa, na sisi sote tutashangilia na vigelegele na kumshukuru Mungu.
the leaders who came here before, and he will show us our honor, the one we will be prayed. And for us, we stand up and greet, welcome.
Kwa hiyo karibu tena.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa la Mungu.
Praise the living God, the Church of God.
Yaani naitwa Zakaria Andrea.
My name is Zakaria Andre.
Namshukuru Mungu aliniokoa
I thank God he saved me for his grace.
kwa neema yake. Na hayo ndiyo majivuno yangu.
That's where it is.
Mimi ni mara ya pili sasa kuja katika makanisa yenu, lakini sio hapa.
It is the second time to come for our churches, but not here.
Nilifaulu kufika Knoxville
I just went to Knoxville, Rock Islands.
na Rock Island. Hapo tulionana sasa na watumishi.
So that way we just saw the Son of God differently.
Lakini Mungu amenipa neema kufika hapa kwenu leo pia.
And God gave me a grace to be here today.
Amen.
Amen.
Wakati huu nimekuja nikiwa mzito sana
At that time I came, I was very heavy
kwa sababu nimekuja na baba.
because I came with my father.
Na kwa hiyo baba akiwepo mtoto anapungua.
When father is here, the children always go down.
Ninasema ni baba kwa sababu sisi sote kama mzee alivyosema tulipokelewa naye
I say he's a father because everybody welcomed by him.
na ametulea na kutulea na kutulea mpaka sasa.
And he taking care of us until now.
Amekuwa upande wetu sana.
He being our sight a lot of time.
Kwa Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba pamoja na kazi nyingi sana alizonazo,
And I thank God even a lot of work he had.
yeye amekuwa askofu mkuu wa makanisa yetu FPCT Tanzania kwa miaka mingi, kwa miaka 20 na zaidi.
And he had a bishop of the FPCT in Tanzania.
Na lakini pia amekuwa ni kiongozi wa umoja wa makanisa yaliyoanzishwa na Sweden na Finland na kwa nchi 9.
And he was a leader of the all church established by Swedish, like nine churches.
Hata kama majukumu mengine ameyapumzika,
Even he just left for other duties.
lakini mpaka leo bado wanataka yeye awaongoze pia katika kuwapa mashauri.
Even now, they want him to lead them about give them advice.
Hatulii vikao huku na huku, huduma huku na huku, semina huku na kule.
He never stopped one place. He just go there and there and give the people seminars.
Mimi kwangu ninayefahamu,
For me, I know him.
kuwepo kwa kweli nasi leo ni neema pia.
To be him with us is a grace of God.
Alilazimika kurekebisha mambo yake ili iwezekane.
He changed some schedules in order to him to be here.
Na namshukuru Mungu kwamba Mungu amempa kuwa kijana katika wito miaka yote na ujana hautoki.
And I thank God because he gave him his need to be a young for all years he has been a servant of God.
Watanzania hatujamchoka, kila siku tunamwona mpya.
In Tanzania, we never get tired with him. Every day, every single day, we see him anew.
Haya yeye hawezi kuyasema na hapendi tuyasemeseme, lakini ndivyo ilivyo.
And he don't want us to say, but as we say, because it is what it is.
Na hapa ninataka kusema kwamba anatakaye kuja kusema nanyi ni Mungu, ni mtu ambaye Mungu amempa neema ya
And I say that the one who will come to speak with you is the one who God give him a grace.
neema kubwa kabisa.
Big grace.
Kwa hiyo kama amenipa maiki mzee, naomba nimlete
As he give a microphone, I want to welcome
ili aweze kuwasalimia.
so he can greet you.
Karibu sana baba.
Welcome so much.
Ninawasalimia katika jina la Yesu Mwokozi.
I greet you in the name of Jesus.
Tusalimiane hewani.
Let us greet each other.
Ninaitwa Mchungaji David Batenzi.
My name is David Batenzi.
Ninatoka Mwanza na Dar es Salaam.
I came from Mwanza and Dar es Salaam.
Nafurahi kuwa hapa Marekani.
I'm so happy to be here in America.
Nafurahi kuona pia kuna watu wetu wengi wako hapa.
And I'm so happy to see my people here.
Nimebarikiwa toka nilipoanza safari hii huko na kule,
I've been blessed when I have this journey from there to there.
na kuona kwamba mnaendelea kumsifu Yesu na kumtumikia.
And I can see you still glorify God and walk with Him.
Mungu awabariki sana.
May God bless you a lot.
Asanteni kwa ukaribisho wenu, kwa sababu tuko pamoja na nitahubiri, nitasema mengine mengine pia.
Thank you for your warm welcome, because we are together. And I will preach and I will speak more, more, more.
Pokeeni salamu nyingi kutoka Tanzania.
Receive many greetings from Tanzania.
Wandugu wengi walituma salamu nyingi, lakini mke wangu mama pia alituma salamu nyingi sana, na wengine wote walisema tulete salamu nyingi.
And they send a lot of greetings. My wife sent a lot of greetings.
Pokeeni salamu za upendo kutoka huko.
And the others, they sent a greetings. Receive the love from the Tanzania.
Mungu awabariki sana.
May God bless you a lot.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the living God.
Sasa tufanye nini?
So what we can do?
Tufanye nini?
What we can do?
Tuwapokee katika jina la nani?
We can welcome them in the which name? In the name of Jesus.
Jina la nani?
In which name?
Amen, amen, amen.
Amen.
Simameni wote jamani.
You may stand up, all of you.
Ehe.
Karibu, karibu wageni wetu, tunafurahia kuwaona. Karibu, karibu wageni wetu, tunafurahia kuwaona. Tunafurahia kuwaona. Tunafurahia kuwaona. Tunafurahia kuwaona.
Tunafurahia kuwaona, tunafurahia kuwaona.
Tutahesabu
We're gonna count.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Karibuni wageni wetu, na Mungu awabariki kuwa pamoja
Welcome our visitors, and God bless you to be among us
siku zote.
all day, all day.
Amen, amen.
Amen.
Asante sana, mubarikiwe na Bwana.
Thank you so much. May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living. Let me bring up the key words.
Msingi wa ujumbe ambao mtumishi wa Mungu yeye atakuja kuhubiri zaidi, lakini nataka kupa salamu tu fupi sana.
Let me give you the foundation so that the main preacher will come and give you the word of God.
Mtumishi wa Mungu, kiongozi wa center alisema ya kwamba leo ni siku ya pekee,
Our center leader said today is a special day.
na ni kweli ni siku ya pekee kwa sababu tulikuwa hatujaiona,
The truly is a special day because we never see it.
na Mungu pia ameandaa baraka zake kwa siku ya leo.
And God prepared the blessing today.
Naomba kama una Biblia fungua nami kitabu cha Mwanzo 41
If you have the Bible, open your Bible, book of Genesis 41.
na tutaanzia mstari ule wa 38 hadi mstari wa 40.
Genesis 41, 38 up to 40.
Mwanzo 41 mstari wa 38 hadi 40.
Genesis 41, 38 to 40.
Biblia inasema, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Amen.
Amen.
Neno kuu ni lile la mstari wa 38.
The main words is 38.
Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Where we never find as people like him who has the Holy Spirit in him.
Dunia ina watu wengi,
The world have many people.
nchi zina watu wengi,
Nations have many people.
mashirika yana watu wengi,
Corporation have many peoples.
lakini hapa swali ni kwamba tupate wapi mwenye roho ya Mungu ndani yake?
And here is where we can find someone who have the Holy Spirit in him.
Ulimwengu unahitaji watu wenye roho ya Mungu ndani yao,
The world needs the people who have the Holy Spirit in them.
na huwezi kuwapata mahali pengine isipokuwa ndani ya nyumba ya Mungu.
And we never ever find somewhere else, only in the church of God, on the house of God.
Tunapomwangalia Yusufu,
When we look up for Joseph,
hakuwa na sifa za kutajwa namna hii.
he didn't have like something to call like this.
Alitangazwa katika kikao cha kitaifa
He announced it by the national gathering.
na alitangazwa na mfalme wa nchi kubwa kama ya Misri,
And he was announced by the king of the big nation like Egypt.
na yeye sifa zake zilikuwa za mtumwa.
And he was like a slave.
Na mnakumbuka kwamba alikuwa alizaliwa na baba yake alikuwa ni Yakobo.
And you know he born for his father named Jacob.
Mambo machache sana, sitaki kuendelea mbele zaidi, lakini nitaje mambo machache sana
The few words I want to say because I don't want to continue.
yaliyofanya athibitishwe, atangazwe katika ikulu ya Misri kwamba huyu pekee ana akili na hekima.
So the few things that they make him that to be announced In the kingdom of Egypt, that he has a wisdom and knowledge.
Huyu mtu kama ninavyosema alizaliwa lakini akauzwa na ndugu zake
And as you see, this guy, he was born and saved by his brothers
baada ya kunusurika kuuawa.
before they want to kill him, they try to kill him.
Lakini ana sifa ya kwanza ya Yusufu
But the good news for Joseph,
ambayo inapaswa kuwa sifa yetu.
so it can be our good news,
Alikuwa anachukia maovu yaliyokuwa yanatendwa na ndugu zake.
he hates what his brothers did, bad things.
Wakiwa machungani huku wanachunga ng'ombe,
When they were there,
walikuwa wanatenda mambo mbalimbali kama ya watu wanaochunga ng'ombe.
they did bad things.
Lakini alisikitishwa na akaja akamwambia baba yake,
He was very sad and come back home, talk to his father.
anasema ndugu zangu wanafanya mambo mabaya huko na mimi nasikitishwa na mabaya yale.
And he said, my fellow brothers did bad things. I'm not happy with that.
Na hivyo inaonyesha jinsi alivyokuwa na roho wa Mungu ndani yake.
And that showed that the way he has the Holy Spirit in him.
Lakini pia baadaye kwa wivu wao walimuuza baada ya kutaka kumuua.
And before that, they are jealous. They sell him when they try to attempt to kill him.
Huko alikouzwa
Where they sell him,
kule alikuwa ni baraka kwa watu wengine wote.
there he was a blessing for other people.
Kila mahala alipokwenda alikuwa ni baraka,
Wherever he went, he was a blessed.
na mahala alipokaa palibarikiwa.
Wherever he seated, he was a blessed to that place.
Kwa hiyo tunaona mtu mwenye roho ya Mungu anakuwa mtu wa kuwabariki watu wengine.
And we see someone who has the Holy Spirit of God. He has something to bless others.
Popote pale tunapopaswa kuwa,
Wherever we're supposed to be,
kwamba ni nyumbani au kwamba ni kazini
home or at work, or at school.
au kwamba tuko shuleni, vyovyote vile tunatakiwa sisi watu wa Mungu kuonekana tukiwa tofauti na watu wengine,
And we must be a different with other people.
watu wa kubariki.
We must be the people who bless others.
Hata kama wakudharau wafanye nini, sisi tuwe watu wa kubariki.
Even they don't, even they unrespect you, we must be a blessed people.
Kwa hiyo ujipange kuwa mtu wa kuwabariki watu wengine.
So you must prepare to be as someone who can bless others.
Uwashangaze watu hata wakikutendea vibaya, uwe baraka kwao.
Make people wondering, even they can do something bad to you, but bless them.
Kwa hiyo ukisoma sura ile ya 38 na 39
If you read in chapter 38, 39,
unakuta alikuwa ni mtu wa kubariki,
and you can see he was someone who blessed.
lakini pia alikuwa ni mtu mwaminifu,
And he was a faithful guy.
lakini pia alimuweka Mungu kwanza.
And again, he just put God first.
Anasubutu kukataa yale anayoambiwa na mke wa Potifa ambaye alikuwa ni mkuu sana katika nchi ile.
And he denied those things that Potiphar's wife tried to talk to him.
Anabembelezwa kwamba atende dhambi naye yule mama,
He was just trying to lie to him so he can just sin.
lakini alikataa kwa kusema hivi:
And he rejected to say this.
nitendeje ubaya mkubwa namna hii nimkose Mungu?
How can I do bad things like this and then after that I'll be separated by God?
Ndugu zangu wapendwa, Mungu amewapa neema ya kuwepo hapa Amerika.
Our fellow brothers, God give you a grace to be here in America.
Hii bila shaka kila mmoja wenu anahesabu kwamba ni neema.
And everybody among you, you count this like a grace.
Wangapi wanahesabu kwamba ni neema kuwepo hapa?
How many they count like a grace to be here in America?
Na kwa sababu hiyo ninaelewa ya kwamba Mungu amewapa neema hii sio bure.
And for that reason, and I know God give you this grace is not for free.
Ana makusudi na wewe.
He has a purpose with you.
Vyovyote vile ulivyo.
Wherever you are,
Unajua Kiingereza, hujui Kiingereza.
you know English, you don't know English.
Uzuri wa bahati nini kizazi ambacho kinaweza kuelewa Kiingereza.
And the good things, you are a new generation, you know English.
Lakini udharauliwe au usidharauliwe,
Even the people can hate you, if you not hate you,
au wakuheshimu au wasikuheshimu,
or respect you or unrespect you.
lakini nataka kusema ya kwamba Mungu anakutaka sifa kubwa sana,
But I want to say this. God wants something from you, the good news from you.
kuchukia uovu,
To hate the sin, to be a someone Who bless.
kuwa mtu wa baraka, Lakini kuchunga wokovu wako usitende uovu
But to protect your salvation, not to do the sin.
kwa gharama yoyote, usitende dhambi, kwa sababu Mungu ataudhika
For any counting, don't sin. Because God will getting angry.
na makusudi yake kwako yatayumba.
And the purpose for you it will be to be not good with God.
Huyu bwana alikubali kwenda kufungwa
This man, he just accepted to go to the prison
badala ya hatima ya uovu ya kutenda dhambi na mke wa Potifa.
because he rejected to sin with the Potiphar wife.
Lakini pia hata alipokuwa kule gerezani
Even he wasn't there in the jail.
aliendelea siku zote kukaa akiwashangaza watu,
And he was there and then wondering the people.
hata wakamfanya kuwa kiongozi wao.
And they make him to become a leader.
Lakini pia alikuwa mtu wa maono.
And he was a vision guy.
Huyu mtu tangu mwanzo aliona maono ya kwamba siku moja atakuwa mtu fulani,
They saw vision in him that one day he will be somebody.
na siku moja Mungu alimfikisha mahali pale,
And one day, God, he just take him where he's supposed to be.
ndoto zake zilikuja zikatimia,
Is a dream fulfill, God fulfill his dreams.
hata maono yake yalitimia.
His vision fulfill his dreams.
Ni kitu gani kilimbeba kumfikisha kumfanya waziri mkuu katika nchi ya Misri
What kind of things that they take him to become a prime minister
bila sifa ya kawaida?
without a good news?
Sifa zake alikuwa ni mgeni,
The good news was
alikuwa mgeni katika nchi ya Misri,
he was not someone who came from there, who born there,
lakini pia alikuwa ni mtumwa,
and he was a slave,
akawa mfungwa.
and he was a prisoner.
Eti mnaona sifa yoyote ile ya kumfanya awe waziri mkuu?
You see that can make you see that can make him to become a prime minister?
Kitu kilichombeba
The things that make him
ni kutokumkosea Mungu,
that not sin or not go against to God.
na usipomkosea Mungu, Roho wa Mungu haondoki.
If you don't sin, the Holy Spirit never go.
Ukitenda dhambi, Roho anaondoka.
If you sin, the Holy Spirit go away.
Roho wa Mungu alimbeba mpaka ikulu.
And the Holy Spirit lift him up, up to up.
Na sasa Yusufu na Farao anatangaza,
And Pharaoh announced and said,
anasema sasa hakuna mtu kama wewe Yusufu
so now there's nobody like you, Joseph.
mwenye roho ya Mungu. Yaani sifa ni kwa kuwa una roho ya Mungu ndani yako.
They think that he have the Holy Spirit of God in him.
Roho ya Mungu ilimpatia hekima na akili.
The Holy Spirit give him a knowledge and wisdom.
Utakuwa na maswali mbalimbali,
You will have a lot of questions,
lakini Roho wa Mungu atajibu yote.
but the Holy Spirit will answer all.
Atakupitisha mahali pasipopitika,
And he will just make the way where there's no way.
atakuweka mahali ambapo huwezi kuelewa.
And he will put somewhere you don't know.
Nataka niwape siri moja kidogo, dakika moja.
I want to give you some secret for 1 minute.
Aliyeleta uamsho katika Marekani,
The one who bring the revolution in America,
yani uamsho wa kiroho wa Roho Mtakatifu kulipuka tena,
revival in Holy Spirit,
alikuwa ni mtu mweusi
he was a black man.
anaitwa Simon Seymour.
His name Simon Seymour.
Huyu mtu alipokutana na Yesu, alipohubiriwa Injili akaamini,
This guy, when he met with Jesus and the preaching and he believed,
mtoto wa mtumwa kutoka Afrika,
the son of a slave from Africa,
ni alipompokea Yesu akawa na shauku ya kujazwa Roho Mtakatifu.
when he received Jesus, he had the desire to receive Jesus.
Kwa mazingira ya kipindi kile hakuruhusiwa kuingia kanisani
For some circumstance, for that time, he never allowed him to go to the church.
pamoja na hawa wengine mnaowajua, si ndio?
Even the other people, you know them.
Wale waliingia ndani, hata kama wote walikuwa wameokoka wote, lakini wale wakina Seymour walikataliwa kuingia, walikuwa wanakaa nje wanasikilizia madirishani.
Those they just enter the church, even those they receive salvation, they same got rejected. They was outside and hear from the window.
Hiyo haikumkatisha tamaa,
He never lose the hope.
akaendelea kuabudu akiwa nje,
And he continued to serve God while he outside.
na baadaye alikwenda kwenye chuo, katika chuo kimoja cha Biblia.
And after that, he went to the college Bible.
Hakuruhusiwa kuingia darasani,
They didn't accept him to go in the class.
Alikuwa anakaa nje ya darasa,
He went out of the class.
anaandika notes, anabarikiwa na maneno ya Mungu yanayotoka ndani.
Just he liked the notes. And he be blessed you with the word of God came from inside.
Hakuvunjika moyo.
He never get tired.
Baadaye alienda kaanzisha kanisa kule Los Angeles.
And after that, he went to start the church there, Los Angeles.
Mahali alipopapata ilikuwa ni store ya kuwekea chakula cha farasi na ng'ombe,
The way he getting, he was something to put the food for a cow and sheep.
lakini humo humo
But in that,
ndipo hapo moto wa Mungu ulipolipuka,
that's the fire of God come up.
na leo umesambaa dunia nzima
And now go all over the world
kutoka mtoto wa mtumwa.
From the slave man.
Roho wa Mungu hazuiliwi popote.
The Holy Spirit never rejected anywhere.
Tafuta kuwa na Roho wa Mungu siku zote.
Find to have the Holy Spirit with always.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Makofi.